Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine. Na imani weekend yako itakuwa imeanza vizuri na karibu jisikie uko nyumbani. Nimerejea tena hapa kukusogezea story ambayo inamuhusu Mama Diamond Platnumz pamoja na mkamwana wake, mama wa jukuu zake, na kuwa namzungumzia Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, Mama Tiffah, Mama Nila kutoka kule Pretoria, Afrika ya Kusini. Sasa kuna mambo ambayo yameibuka na mwisho wa siku da sijui moto nani atauzima, lakini kiukweli moto umewaka hatari na haijulikani nani ambaye atakuja kuuzima huu moto, kwa sababu hatua iliyofikia ni hatua mbaya. Ni hatua ambayo hata kama ukitafuta suluhu sidhani kama kuna suluhu inaweza ikapatikana. Lakini zaidi ya hapa kuna chuki ambayo itazidi kupatikana ndani yao na sijui tu mwisho wake utakuwaje, kwa sababu bibi kule ana wajukuu zake, Mama Diamond kwa Zari ana wajukuu zake. Zari tunaweza tukasema huku ni kama ana chake vile, lakini yeye ndo ana damu ya watu kule ambao wana watoto wa watu. Sasa hizi hasira ambazo wanakuwa wanazitumia sijui mwisho wake utakuwa vipi, lakini kiukweli mambo yamepamba moto na haijulikani ni yupi ambaye atakuja kuuzima huu moto, ila huruma tu ya Diamond Platnumz kama itaweza kupatikana aweze kumhurumia mzazi mwenzake, basi maisha mengine yataendelea. Na kama ambavyo unafahamu watu huwa wanasema akili ya Diamond ameishika mama yake, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Yani mama akaamua kabisa kumuondoa Zari katika nyumba yake ya Afrika Kusini na Diamond asiweze kufanya chochote kile, kwa sababu akili ya Diamond mara nyingi tumekuwa tukiambiwa mama yake ndiye anaishikilia. Akimwambia simtaki leo Tanasha nyumbani, basi Tanasha atafanywa vitimbwi mpaka ataondoka, na wala asiwezi kukataa kwa sababu mama anamcontrol sana kijana wake. Sasa story iko hivi, Mama Diamond ameweza kumunfollow Zari katika Instagram page yake, amemuondoa katika ile list ya watu ambao amewafollow. Kama unakumbuka kipindi Zari anaanza mahusiano na Diamond, tayari Zari alikuwa amekuwa star mkubwa, kwa hiyo mama aliweza kumfollow kama ambavyo amemfollow Tanasha. Mama Diamond katika list ya watu ambao alikuwa amewafollow, alikuwa amefollow watu 40, lakini ukipita sasa hivi katika Instagram page yake amefollow watu 39. Unfollow ya Zari sasa hivi hayupo pale katika list ya watu ambao alikuwa amewafollow. Miongoni mwa watu ambao amewafollow ni Lukamba, Diamond Platnumz, Romy Jones, Esma Platnumz, Tanasha, mume wake Uncle Ral na watu wengine ambao ni kama vile Tiffah, Prince Nillan, watoto wa Esma wale kina Taraji, Taia, wote ameweza kuwafollow katika Instagram page yake. Kwa dada mmoja ni muuzaji wa nguo anaitwa Whitney Fashion, yeye pia nimeona amemfollow. Lakini miongoni mwa watu wote walikuwa ni watu 40 na sasa hivi wamebaki 39. Unaweza kumtoa Zari. Kwa hiyo kuna moto ambao umewaka na mwisho wa siku haijulikani nani atakaouzima. Sasa ukitazama kinachoendelea unaweza kukosa majibu, lakini yote ni yote, tunafahamu kwamba Zari na Mama Diamond walikuwa ni marafiki wakubwa sana na urafiki wao mkubwa sana umejengwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alivyoanza mahusiano na Zari ndipo ambapo alimfanya Mama Diamond na Zari wakawa marafiki, kwa sababu huko way back hawakuwa wanajuana. Baada ya Diamond kuanza mahusiano na Zari ndipo ambapo mahusiano yao yalipoanzia. Kwa hiyo mama akawa anapendana na mkamwana, hatimaye akambariki kumletea rafiki yake kipenzi chake. Unajua Diamond anafanana na mama yake, kwa hiyo hata Tiffah pia anamfanana bibi yake. Na Mama Diamond anakiri mara zote anampenda Tiffah kuliko mjukuu wake mwingine wote. Anasema wote ni wajukuu, lakini Latifa Bichwa, yani unajua Latifa Bichwa nikimwangalia ni kama namuona Nasibu Bichwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akimpenda sana mjukuu wake. Kwa hiyo mwisho siku aliongezewa mtoto mwingine tena, mjukuu mwingine Nillan, kabla hajapata kwa Hamisa. Na ambavyo unafahamu mtoto wa Hamisa, Mama Diamond na yeye hawapatani hata kidogo, yani ni chui na paka. Mtoto anampenda bibi, unakuta kuna muda mwingine baba analazimisha anampeleka kwa bibi, lakini bibi hajawahi hata kumuish birthday, bibi hajawahi hata kumposti toka mtoto yule amezaliwa, kitendo ambacho watu huwa wanakichukulia tofauti. Wanasema mama yule ni mjukuu tu, sababu zako wewe na Hamisa ziweke pembeni, usimchukie. Sasa hichi ambacho amekuwa akifanyiwa Hamisa ndicho ambacho kinaenda kutokea kwa Zari. Kama ambavyo unafahamu, Tanasha ana mtoto mpya sasa hivi, kwa hiyo mama amepata mjukuu mwingine pale nyumbani. Sijui ni jeuri ya kupata mjukuu kutoka Tanasha ndio imemfanya ameweza kuweza kumunfollow Zari, au kuna kitu Zari alimkosea maybe, haijulikani ni nini, lakini ameweza kumunfollow Zari. Na siku ya leo baada ya kumunfollow Zari amemposti mtoto wa Tanasha. Ile siku ile aliwaposti Nasib pamoja na mtoto wake kwa wish birthday, lakini siku ya leo amemposti mtoto wa Tanasha ila hajamuonyesha sura, amemposti tu picha mbili, mtoto ile sura imekatwa, akuandika labda caption fulani kusema kwamba oh, huyu ndo mume wangu, sijuaga na zile caption, mume Uncle Rale atakuchapa sijui nini na nini, au anaposti anaandika Kiboko ya Mruguru. Mara nyingi amekuwa akimposti Nillan anaandika kiboko ya Mruguru. Si unajua mjukuu wa kiume kwa bibi huwa wanaitana mtu na mume wake. Kwa hiyo kama babu anakuwa bado yuko hai au yupo, anakuwa anamuita mme mwenza au usinichukulie mke wangu. Vitu kama hizo katika familia zetu tunazo sana. Kwa hiyo akaposti picha za yule mtoto, zilikuwa picha mbili, alafu akaweka kiemoji fulani cha kuonyesha mtu na kingine simba. It means kwamba mtoto wa simba. Hakuweka caption ndefu sana. Kuna baadhi ya watu ambao walienda comment pale, akiwepo Mwengi alisema wow my son. Mama akamjibu vi comment vi emoji vya love. Tanasha akaenda akadropisha zile emoji za love nyingi sana. Lakini pia tuliona mume wake I am Rar Jones alidropisha kicomment cha simba. Halima Kimwana alicomment akasema wa kwetu. Mama akaenda akamjibu fire. Alafu kuna baadhi ya watu wengi sana walikuwa wakicomment, mwingine akasema mwanangu mimi huyo jamani mchununu, mrembo kweli kweli. Mwingine akamwambia bwana wewe sio mrembo, huyo ni mtoto wa kiume, huyo tunasema ni handsome, sio mrembo, mrembo ni mtoto wa kike. So comment zimekuwa nyingi katika ile posti. Sasa baada ya Mama Diamond kuposti vile, kuna mtu wa karibu ambaye alikuja kutufahamisha, na ni issue ambayo imekuwa sensitive sana na baadhi ya watu tuko tumeanza kuisikia, ila tulisubiri tuone ni kweli mama amemunfollow kama ambavyo maneno yamekuwa akisemwa. Mimi nikasema hapana, wacha nifuatilie nikaone ni kweli amemunfollow, na ni kweli mama amemunfollow Zari. Alikuwa awali amefollow watu 40 na sasa hivi amefollow watu 39. Miongoni mwao ni hao watu ambao nimekutajia, wakiwepo watoto wake watatu Diamond Platnumz, Esma Platnumz pamoja na Romy Jons, mume wake, mkamwana wake Tanasha, wajukuu zake wawili Tiffah pamoja na Nillan na watu wengine ambao nimekutajia pale awali. Ameweza kuwafollow katika Instagram page yake. Sasa kuna mapya ambayo yameibuka. Kama ambavyo unafahamu, Diamond na Zari walivyoachana. Diamond aliacha ile nyumba kule Pretoria, Afrika Kusini kama nyumba ya watoto tu, na kuna siku alifanya interview akasema muda wowote anaweza kaiuza juu kwa juu na asipatikane ambaye anaweza kumzuia chochote. Nakumbuka kipindi kile cha hizo story, Mange aliandikaga waraka fulani hivi akasema, mnajua Zari anajipa pressure, Zari anakuwa anatukana watu, lakini ukweli ni kwamba hati ya nyumba ile hanayo Diamond, anayo Mama Diamond. Kwa hiyo Mama Diamond akiamua lolote lile anaweza kafanya. Ni huruma tu ya yeye kuhurumia kwa sababu yule ni mama wa jukuu zake. Sasa Mama Diamond na Zari hata walivyoachana Zari na Nasib, Mama Diamond na Zari walikuwa wako vizuri. Hata kuna interview Zari alisema, aliulizwa akasema hapana, mama alikuwa anatupigia simu, anaongea na wajukuu zake, anakuja na waona, na mwisho wa siku mama alikuja kuzuiwa na Nasib. Nasib akamwambia mama, unapokuwa unaongea sana na Mama T, hali ya kuwa mimi na yeye hatusemi, unaonekana kama unajipendekeza. Kwa hiyo mama akazuiwa kwa mujibu wa Zari, unakumbuka aliwahi kutuambia hivyo. Kwa hiyo mama naye akawa amepunguza mazoea. Lakini mwisho wa siku mama huyu huyu ndiye mtu ambaye alikuwa anajaribu kurejesha mahusiano kati ya Zari na Diamond. Kama unakumbuka Zari alikili hilo, akasema kama kweli Diamond anasema alikuwa anipendi, kwa nini alikuwa akimtuma sana mama yake, anamwambia kwamba mama mbembeleze Mama T, mwambie turudiane, mama mwambie Mama T mimi namuhitaji, mama mwambie hivyo vitu kama hivyo. Zari amekuwa akivizungumza sana. Kwa hiyo Zari akatolea ufafanuzi akasema mama alikuwa akimpigia simu usiku na mchana, ma voice note, na kuna kipindi baada ya kuachana kwao mama alienda kule Afrika Kusini kuweka mambo sawa, lakini Zari akagoma kurudi kwa Diamond. Kwa hiyo mama tena sijui Zari amemfanya nini. Inaweza kuwa mama amejaribu kupitia zile interview au kumpata Tanasha nyumbani na mtoto mpya, ameona sasa alikuwa na hamu ya mjukuu, kwa hiyo mjukuu anaye nyumbani ni bora aweze kumunfollow Zari. Na habari nyingine ambayo imekuja ni kuhusiana na ile nyumba Pretoria, sababu iko nafahamishwa kwamba ile nyumba hati anayo Mama Diamond Platnumz, na ni kweli ile nyumba, kitu ambacho amekifanya mama, ile nyumba ilikuwa sasa hivi imeweza kurathmishwa katika mali za Wasafi. Ile nyumba ipo miongoni mwa mali za Wasafi Limited. Sasa kuna kitu ambacho alikiandika The Originalist, nikasema si mbaya nikipita nacho. Aliposti ile screenshot ya Mama Diamond, hapo akasema so Mama Dangote unfollowed Zari and posted the little lion, akimaanisha kwamba kwa hiyo Mama Diamond amemunfollow Zari na kumposti simba mtoto the little lion. Akasema hivi, mind you she is pushing Zari to move out. Ukumbuke kwamba yeye ameamua tu kumpush Zari, sasa inabidi uondoke. Na akasema kwamba kwa kuweza kumpush kumunfollow kwa sababu Zari alikuwa bado anasema BBT BBT, kwa hiyo ameamua kumunfollow hivyo na kumpush Zari aweze kuondoka. Akasema kwamba anahitaji Tiffah afanye DNA tena. Akasema hivi, she want to do Tiffah DNA again in Tanzania, like she doesn't trust the old one DNA iliyofanyika ECA. It means kwamba anahitaji DNA nyingine ya Tiffah ifanyike Tanzania, ni kwamba haamini ile DNA iliyofanyika Afrika Kusini. Baada ya Tiffah kuzaliwa, kuna mambo fulani hivi ambayo yalivukaga, wakasema kwamba Tiffah ni mtoto wa yule mwanaume wa kwanza wa Zari nini na nini, lakini mwisho siku kuna DNA ilifanyikaga Afrika Kusini ikaonekana ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mama amerejea tena, anataka ifanyike DNA na hiyo DNA isifanyike Afrika Kusini, waje wapimie Tanzania.
Kwa ambaye uelewi maana DNA ni vipimo vya vinasaba, ili waweze kutambua wewe ni mtoto wa nani, watampima baba yako, watampima na mama yako. Sasa mara nyingi mama, si unajua ndiye aliyezaa, mara nyingi anafanyiwa vipimo baba na mtoto kwamba ni damu yake kweli, ni mbegu zake kweli. Kwa hiyo kuna DNA ilifanyika Afrika Kusini, nao mama anataka irudiwe Tanzania ili kuweza kuna nini. Akaendelea kuandika kwamba huwezi amini kinachotokea, ile nyumba ya pale sasa hivi imeweza kurasmishwa kuwa miongoni mwa nyumba za Wasafi Company, na aliyefanya hivi ni mama. Na unafahamu kwamba ile nyumba ilikuwa ni kwa ajili ya watoto, lakini mwisho siku ana uwezo wa kudai watoto wake akawaleta Tanzania na nyumba akaiuza au akamwacha Zari akafanya anachokitaka. Alafu akaendelea kuandika kwamba yani anapofanya hii mali inakuwa ya Wasafi. Kwa hiyo mama anamaanisha nini? Kwa sasa hivi Wasafi wana uwezo wa kutaka kwenda kushoot Afrika Kusini na wakaitumia ile nyumba, kwamba ikitokea labda leo Rayvanny ana video au Lavalava au Queen Darleen anataka kwenda kushoot, anaenda kushutia kwenye ile nyumba basi na kulipa gharama yoyote ile. Sasa unadhani kweli Zari anaweza kukubali nyumba yake ndio waenda kushutia kwenye video zao za kuweka kwenye mitandao? Ni kitu ambacho hatokubali. Kwa hiyo mwisho wa siku Zari kupingana kile kitu, itabidi ya move on kutoka kwenye ile nyumba na kuhamia maisha yake mengine. Kama ambavyo unafahamu, Zari alisema King Bae amemnunulia nyumba, lakini mpaka leo hatujawahi kuona amehama kwenye nyumba ya Diamond. Bado anaishi pale Pretoria kwenye nyumba ya Diamond. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa Zari kuweza kumove on. Wanamfanyia vitimbu vyote hivi ni kuona kwamba amepata mtoto mpya au inakuwaje. Wengine wanasema tukienda mbele tukirudi nyuma sio haki, kwa sababu Zari amewazalia watoto wawili, kwa nini unafikia kumfanyia hatua hii? Mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini watu wanasema kwamba hapana, kwa nini tufike huku? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini mama tu asingetumia busara kama ambao amekuwa akiitumia siku zote? Ina maana kweli Tanasha ndiye amembadilisha mama kiasi hichi? So maswali yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa akizungumza yake. Akaendelea kusema kwamba haki mali za watoto waweza fanya grandma akatae wajukuu, akimaanisha kwamba mali za mtoto zinaweza kumfanya bibi akatae mjukuu. It means kwamba mali za Diamond Platnumz zikamfanya mama Diamond akamkataa Nillan, kwa sababu hata Nillan pia amekuwa mara nyingi wanasema si mtoto wa Diamond, na DNA zote zinatakiwa wapimwe DNA, wakubaliane ndo waendelee kuwahudumia. Ndio hatua ambayo imefikia. Mama amechefuka kweli kweli, amemunfollow mkamwana wake, ameweza kuirasmisha ile nyumba miongoni mwa mali za Wasafi Limited. Na mwisho wa siku ikitokea leo mtu kama Rayvanny, Queen Darleen, Lavalava anahitaji kushoot video, ataenda kushutia Afrika Kusini. Sasa kama anaenda kushutia Afrika Kusini, huyu Zari hapa ataendelea kukaa mle ndani? Hata kama ni wewe utakubali kukaa nyumba ambayo mtu ambaye umeshaachana naye wanakuja wasanii, na kama ambavyo unajua maisha ya wasanii, ana madensa karibu 200, sijui ana mavideographer, sijui ana nini, mabata kama yote, watakuwa wanamgeuzia nyumba yake dangulo. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kukubali kitendo kama hicho. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kikubwa walikuwa wamemwandalia, walikuwa sijui wanasubiri ndio wapate mtoto inakuwaje, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa mambo, huko watu wamesala. Na mwisho wa siku kama ambavyo mnamjua Zari, si mtu wa kukaa kimya, lolote lile ambalo atajibu hatosita kukujuza. Mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe, usikose kubonyeza alama kengele ukiwa kwanza kupata taarifa zetu. Nikutakie weekend njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.